Sana. Deni la familia wote wamenikimbia, deni la familia wote wamenikataa. Nishapoteza mume, mume wangu kanikataa, maana siku hizi nyumbani hataki kulala. Kwa sasa nilipo mimi nashinda kwa mama, napatwa na mawazo ya
Poa sister. Poa sister.
Oh.
Nimefika bwana.
Haya, ngoja nitoke. Mzima?
Sima kwema.
Kwema vipi?
Habari ya muda mfupi tu.
Niambie.
Ah, yaani mimi sielewi hapa.
Uelewi nini sasa?
Basi unajua tena tumboni hakusomeki.
Kumekucha. Wewe tena.
Sasa nitafanyeje ndugu yangu? Na wewe ndio unayenielewa mimi.
Haya, subiri hapo.
Sawa.
Deni la familia limeniponza,
Ila mimi ndo nimelipendekeza hilo tu. Isabela mchumba, hata kama mimi ndo malezi duni kila kitu. Ona kulala silali, kilala wewe silali, kilala mimi na wanga. Kama vipi pisikali unanipa sigara kali nisipowasha na umwa.
Kumekucha na usanii wako.
Ah, dadangu, si unajua mimi
Sasa unaimba, unafanyaje?
ndo hivyo tena na imani kuhusu kuimba kwa ndo hapo tunapokubali dadangu mimi.
Naye.
Samaki nini nazi vitu kibao.
Naye ndio una. Ngoja kuchina maji ya kunywa.
Sawa. Ee Mwenyezi Mungu, bariki chakula hiki ili nipate nguvu ya kutumikia vyema. Amina.
Mawifi zangu huko sija wakupagi chakula. Haya, kuhusu wifi yangu yuko. Unasema nakuletea wifi, nakuletea wifi mpaka leo.
Ah, ajala siku mbili tu ameondoka.
Hey. Ah. Ah, daladala tena.
Sasa nitafanyaje? Maokoto sina.
Niko konda daladala tena, kila kiti, kila kiti unakiangalia tu. Leo kaka mweupe, kesho kaka mweusi, kesho kutwa mrefu, ndogo mfupi.
Sasa usanii huo wanajua na hela, kumbe da maisha yangu choka mbaya na kutegemea hela.
Sasa ukiwafuata uwaambiaje?
deni la familia limeniponza.
Vipi mama?
Safi tu mume wangu, naambia.
Fresh. Mbona kinyonge sana?
Jenda mume wangu. Unajua kabisa tangu asubuhi mpaka sasa hivi saa 11 sijaweka kitu chochote tumboni kwangu. Nitakuwaje na raha? Nitakuwaje na furaha?
Najua mke wangu kwamba hujala mpaka muda huu, na mie pia inaniumiza sana. Hata hivyo nilikuwa nahangaikia hilo swala, ila nilichoweza kukipata.
Jenda mume wangu. Buku. Hii jenda.
Mume wangu, ndani hakuna unga, hakuna mchele, hakuna maharage, hakuna mkaa. Hii buku.
Mi najua ni ndogo mke wangu, na itoshi pia. Nivumilie kwa hichi kipindi kifupi sana. Mi najua ni hichi kipindi cha mpito tu. Kwa hiyo mke wangu vumilia, yataisha haya yote. Na iti ili buku lenyewe ili nikaniungia jamaa wangu yule Machila, maana nilikaa sana pale kijiweni kwao, hata waniachie zile pikipiki zao nipate kuemea abiria wengine. Nimekosa, ila ndugu yangu Machila ndo kaniungia hiyo pesa.
Sawa, nimekuelewa mume wangu, usijali kuhusu hilo.
Basi cha kufanya mke wangu, kwa sababu hiyo pesa ni ndogo, cha kufanya jue wewe mwenyewe, yani jijulie wewe mwenyewe kama utanunua maandazi ama ndizi kule mwenyewe, kwa sababu najua sisi sote haitotutosha hiyo pesa.
Mbona kunifurahisha? Haiwezekani mume wangu, mimi nile eti nishibe afu ubaki na njaa. Sio kweli. Nitafanya kivyovyote, tutakula wote wawili. Sawa?
Basi sawa, mimi nafurahi kusikia hivyo. Acha niingie ndani nikajimwagie maji kidogo nipate kupumzika.
Ah, basi sawa.
Basi acha niende.
Ngoja nikuandalie basi.
Deni la familia limeniponza mimi.
Ndugu yangu Machila,
Niambie Jenda.
Kila siku ya Mungu mwangu, hali yangu mimi inaongezeka kuwa mbaya tu, yani hali inazidi kuwa mbaya. Sasa hivi wewe mwenyewe nahisi unajua kabisa maisha yangu yamekuwa magumu sana, yaani mpaka sielewi. Wewe mwenyewe unajua kabisa mara kibao sana uwaga unaniungia vibuku buku tatu 5,000 uwaga unaniungia na leta hata nyumbani hapa shemeji yako anapata chakula.
Sawa.
Sasa kwa hiyo ndugu yangu, hebu nifanyie utaratibu wa pikipiki. Sawa eh? Yaani sasa hivi niko lazi kuendesha pikipiki la aina yoyote. Mimi haijalishi sasa kutafuta sijui boxer si pikipiki gani ile lisanaji mimi. Imradi tu mpate bosi. Hata wewe ana masharti gani, mimi nitamsikiliza kusudi tu nipate ugali na mimi. Kwa ndugu yangu, naomba nipambanie sana kwa sababu najua wewe unashinda shinda kule kijiweni kule. Mabosi ndo huwaga natafutia madereva kule. Kwa nifanyie mpango ndugu yako.
Sawa. Mimi nitakupambania. Nitakutafutia. Kwa sababu unajua mimi ninavyoishi mimi na wewe, wewe ni zaidi ya rafiki. Azoeni nikasema labda ni ndugu kabisa yani. Unajua mkikaa sehemu moja, mkazoeana, mkawa mnafanya vitu vingi kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kusema zaidi ya ndugu. Kuhusu kukupambania mimi pikipiki, nitakupambania. Nitahakikisha unapata pikipiki. Kiukweli sitoweza kukuona tena wewe unabaki kwenye hali hii ulikuwa nayo.
Basi sawa, mimi nashukuru kusikia hivyo, na kama wewe ndugu yangu umesema mwenyewe, kwa hiyo mimi najua tu utanifanyia juu chini, huwezi kunitupa. Kwa hiyo Nashukuru na jitahidi bwana, ndugu yangu, niokoe.
Kuhusu kukuokoa usiwe na hofu. Yaani mpaka hapa sasa hivi nikasema umeokoka.
Unanifurahisha bwana, japokuwa na majonzi. Kwa nini nisemeje? Basi sawa bwana.
Yaani amini hivyo yani.
Fresh, acha niingie ndani hapa. Cheki cheki hata mchakato fulani. Fresh.
Poa.